Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwa kuendelea kutuamini na kuwa nasi bega kwa bega. Hivi sasa tuna habari ya kusikitisha ambapo ajali mbaya imetokea mkoani Songwe ambapo watu 19 wakiwemo wanaume 15 na wanawake 4 wamefariki dunia papo hapo baada ya basi aina ya Toyota Coaster mali ya kampuni ya Komkia lilokuwa likisafiri kutoka jijini Mbeya kwenda Tunduma kugongwa na kisha kulaliwa na lori lilokuwa likitokea Tunduma kwenda Dar es Salaam. Ajali hiyo ilitokea jana katika eneo la Mlima Senjele uliopo wilayani Mbozi, kilomita chache kutoka mpakani mwa Songwe na Mbeya, ambapo inadaiwa lori hilo lilishindwa kusimama na kuligonga lori jingine lilokuwa limebeba shehena ya mahindi likitokea mkoani Songwe na kuligonga basi hilo na kisha kulilalia basi lilokuwa na abiria 17 ambao wote wamefariki. Mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Heri Kagia amethibitisha kupokea miili 17 ambayo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya mkoa wa Songwe na miili mingine miwili imehifadhiwa katika hospitali ya Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi. Miili ya abiria ambao imekatika katika vipande isipokuwa watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume ambaye ni dereva wa lori aliyekuwa na mwanamke huyo, wote hawajatambulika. Walikimbizwa katika hospitali ya Ifisi jijini Mbeya, walikufa muda mfupi wakipatiwa matibabu na kufikisha vifo 19, amesema Dr. Kagia. Mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo, Yusuf Abdi, alisema lori hilo lilikuwa nyuma ya lori nyingine lililobeba shehena ya mahindi kabla ya kugongana na basi kabla ya kugongana. Mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo, Yusuf Abdi, alisema lori hilo ambalo lilikuwa nyuma ya lori jingine lililobeba shehena ya mahindi kabla ya kugongana na basi liligonga lori lililobeba mahindi na kisha kugongana na Costa na kulilalia. Sikuweza kujua chanzo cha ajali mara moja, lakini ninachoweza kusema ni madereva waongeze umakini wanapoendesha magari na kuacha kuendesha kwa mazoea, alisema Abdi. Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela. Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, ambaye alikuwa mmoja wa watu waliofika kuokoa majeruhi katika ajali hiyo, alisema alipokea taarifa ya ajali hiyo muda wa saa 8 usiku na kufika eneo la tukio mara moja. Alisema ajali hiyo ni moja ya tukio baya kutokea mkoani humo tangu Januari mwaka huu. Aidha, amewapongeza wananchi na askari wa jeshi la polisi waliofika usiku huo ili kuokoa majeruhi na kuweka hali ya utulivu ili kuruhusu njia ya kupitika na watumiaji wengine. Mtazamaji, ili kuruhusu. Aidha, amewapongeza wananchi na askari wa jeshi la polisi waliofika usiku huo ili kuokoa majeruhi na kuweka hali ya utulivu ili kuruhusu njia kupitika na watumiaji wengine. Mungu awarehemu marehemu wote waliofariki katika ajali hiyo. Mimi naitwa Zamoni Mbwale wa HabariKwanza.